Bishop Joseph Obanyi Sagwe, Bishop of the Catholic Diocese of Kakamega, meeting here at Bishop Stamp Pastoral Center with the media people to share and also interact. Mimi ni Askofu Joseph Obanyi Sagwe wa Jimbo Katoliki la Kakamega, na hivi leo tumekutana hapa na wanahabari katika masuala ya kujuliana hali na pia kuongelea juu ya masuala yetu ambayo yanatuhusu. Na zaidi tumeweza kuangazia masuala kama yale ya elimu na afya ambayo ni yanashika sana katika nchi yetu, yanaweza kuwaathiri watu katika nchi yetu ya Kenya. Ni habari ya kwamba sasa yale malipo ya elimu ambayo serikali inatakiwa kutoa kwa ajili ya wanafunzi haitakuwa, na hili ni jambo ambalo jambo la kushtua, jambo la kusikitisha, kwa sababu katiba ya nchi yetu ya Kenya inaeleza ya kwamba kila mtoto ana haki ya kupata kuelimishwa. Sasa kutoa hata ile kidogo ambayo ilikuwa ni kama kurudi nyuma, na natarajia ya kwamba serikali italifikiria hili jambo, badala ya kuondoa ni kuongeza, hivi kwamba kila mtoto aweze kwenda shuleni, asome, amalize, atoke aendelee mbele. Kuanza kutoa kwa sababu mbalimbali haina maana, kwa sababu hiyo ndio inaleta pia watu kukasirika na tuseme hawa wazazi wanakuwa na mzigo zaidi, na sasa wanalemewa, sio ushuru, sio mambo ya bei ya gharama ya maisha, na sasa ni elimu. Ndio sababu tungependa kusema ya kwamba hili jambo kabla halijatekelezwa liweze kuangaliwa kwa nini inakuwa hivyo na ni nini inaweza kufanywa badala ya kuondoa yale malipo ya serikali kwa wanafunzi wetu, waweze kuangalia ni vipi wanaweza kuweka na hata kuongeza. Sioni kama ni swala la busara kusema ya kwamba haitakuwa, it doesn't really add value. Alafu masuala ya afya, tumekuwa na changamoto katika swala la SHA, na ndio sababu nyingi za hospitali zetu na taasisi zetu za afya zimeathirika vikubwa, ya kwamba SHA imeonekana ikiwa kama NHIF, hakuna mabadiliko na hata inaendelea kuwa mbaya. Lakini taasisi zetu zinategemea malipo ya SHA ili waweze kujimudu. Watu wetu hawawezi kulipia malipo ya afya, na tumeona ya kwamba kuna watu wengi ambao wako nyumbani hawawezi kwenda hospitali, sio kwa sababu hawataki, lakini kwa sababu hawawezi kulipa. SHA ikiwa ilikuja hivi ya kwamba iwe na wakati wa kuweza kulipia mgonjwa ambaye anaingia hospitali na yeye anarudi akiwa na afya. Lakini kwa sasa hiyo changamoto ni kama inaendelea, na taasisi nyingi na vituo vya afya vinaendelea kuathirika na kudhoofika bila kuwahudumia watu na wagonjwa, na hiyo sababu inaleta sasa mashida sana katika watu wa Kenya. Serikali isipoangazia masuala ya elimu, iangazie masuala ya afya. Ikiwa taifa halina afya, hilo taifa ni gonjwa, linakufa. Ikiwa taifa haliwezi kuelimisha watoto wake na vijana wake, hilo taifa limekosa elimu, si ignorant. Na mataifa yakienda hivyo, inamaanisha kwamba hilo taifa haliendelei, hilo taifa linakufa. Tungependa kuomba ya kwamba haya mambo yaangaziwe vizuri na viongozi wote, iwe ni bunge, iwe ni senate, iwe ni executive, ya kwamba haya ndiyo masuala muhimu. Tusipoangalia Upande huu inaonekana ya kwamba taifa halitakuwa linaendelea, na mimi natoa mwito ya kwamba haya mambo yaangaziwe yanavyotakikana. Sasa watoto wanafunga shule na inamaanisha ya kwamba sasa kurudi muhula wa tatu tena hakutakuwa na capitation, na kusipokuwa na capitation shule zinaendelea kuathirika vile tulivyoona. Kuna mambo mengi ambayo hayatendeki. Itakuwa ni vizuri haya mambo yaangaliwe. Kwa nini inafanyika hivi? Ni nini inatakiwa kufanywa? Na serikali ichukue usukani, ifanye ile inayotakika kufanya kusudi watu wasiathirike katika nchi yetu. It is very sad every time when we are having a situation of we are leading to elections that you find the same leaders who are supposed really to maintain the peace and also the mood of the country are the ones who are now beginning to make reckless, inflammatory, inciting statements that can cause a lot of problems. And these leaders should really be ashamed of themselves. Why is it not possible for leaders to think before they speak? Why is it not possible for them to consider what implications their words are going to cause before they speak? It is very important that as we are leading towards 2027, that the leaders become responsible. And I dare say that if they are not, then they are the cause of the problems and the issues and the tensions that come. Let them be responsible. They are leaders. They are not inciters. Blaming one another using inflammatory statements does not help. Speaking just because you are annoyed does not mean you have to cause chaos. And I think this is what we are witnessing. And again, we are almost like going in a circle. Leaders always, when it is leading to elections, they are beginning to behave like they have never been in Kenya. And yet we all know that we are in Kenya and what happens and what has happened before. So let them be responsible over their utterances, or else they bring this country into collapse. Jukumu la viongozi na hasa wale viongozi ambao wamechaguliwa, wawe ni bunge, ni senate, ni kuwakilisha watu wao, sio kuongeza mzigo wa kufuata mambo mengine ambayo hayawahusu watu. Na ikiwa inaonekana kama kwamba bunge na senate hasifuatilii masuala ya watu, ni kufuatilia masuala ya uongozi wa ule ambao uko, itakuwa ni jambo la kusikitisha. Na ndio sababu watu wengine wanasema ya kwamba viongozi kama hawa sasa inabidi waondoke, waachie wale watu ambao wanajali maslahi ya watu wale ambao wamewachagua. So bunge liwajibike, senate iwajibike ya kwamba waangalie masuala haya. Ikiwa haya masuala yanawahusu watu, waangalie hayo, sio kuangalia upande mwingine ambapo wao wanajinufaisha na hali watu wanateseka. SHA kama kwa mfano hapa kwetu Kakamega na haswa hospitali yetu ya St. Mary's Mumias, ni ya kwamba hawajalipwa kwa sababu SHA haijatulipa kwa miezi 4 iliyopita. Na malipo yote ambayo wanatakiwa kulipwa hawa wafanyakazi na wahudumu ni kutoka kwa SHA. Sasa ikiwa SHA tunaidai milioni 40, na hizi ndizo pesa ninahitaji kuwalipa nusu yao kwa hiyo miezi 3 ambayo hawajalipwa, inamaanisha ya kwamba tunaathirika, na ndio sababu shida nyingine zinaingia ya kwamba hawezi kulipwa, sio kwa sababu hatutaki kuwalipa, lakini kwa sababu SHA haijatulipa milioni 40. Tulikuwa na NHIF wakati ilikuwa imefungwa, ilikuwa tunaidai milioni 140 ambazo hatujaona. Tukaambiwa ya kwamba lazima wafanye audit na mambo mengine kama hayo. Sasa ukiwa na deni la 140 million, 40 million for SHA, how do you operate?
Unafanya kazi vipi? Sasa hata watu wakilia kwa sababu hawana mshahara, hawawezi kulipa rent, hawawezi kuwachukua watoto shule, ni kweli ya kwamba watalia, wanaweza kukasirika, lakini sisi tunasema ya kwamba haya mambo lazima yaangaliwe ili kwamba Wakenya wasipate kuteseka vile wanavyoteseka kwa sababu ya mambo ambayo viongozi wetu wanastahili kuiangazia. If this is effected, the removal of the capitation to schools, there's going to be a crisis. It's going to be a crisis. I'm aware that many of the institutions, even when they were not getting this capitation on time, some of them were taking overdrafts, awaiting the capitation. Now, if it is removed, it means schools literally cannot operate. Now, the burden goes to the parents, and the parents are already burdened enough. It means we are going back, we are actually retrogressing. And as I said, the Constitution of Kenya stipulates that education for our children should be free, compulsory, basic. So it means if we don't give even the little capitation, ideally, the government is supposed to take care of the whole expense of a child in school, not even the little capitation that is being given now. Now, removing it, not even adding it, is making the situation worse. And I don't think it's going to help parents. That's why we pray that the government rethinks this idea. Let them look for ways of maintaining children at school with the capitation and eventually really compulsory free education for our children.